Ata biik che interviewni wasanii chebo nyumbani.
Chebo nyumbani?
Apart from inye. Mito biik alak anda inyegei?
Apart from ane? Angen kei anegei, mongen biik alak.
Mami biik alak. So Ukaona ni niche ambayo
Okay, mongen ngot komi. Oh, enzi hizo. Enzi hizo hakukuwa na mtu. I'm the pioneer of online media.
In The Kalenjin.
Kalenjin. Yes. Baada ya mimi nimefanya hapa, mimi na tamak tamak, nikaona kwa nini niwezi, niko na Rangers TV, mbona nisiunde Rangers TV Kalenjin?
kuna
Mjamaa fulani akaniambia Wakale hawawatch. Mi nikamwambia okay.
Iman matoni.
Hebu ni hiyo simu inaita. My expensive phone. Nokia. 07? Kata. Kata, kata. Weka silent. Sasa amune sanyo niliona there was miten uyan ole tom keyochi exploitation. Agere ale amune kalya simanam in Rangers TV Kalenjin. Anyon amwochi okot wakina Vikikis. Anyon amwoi okot wakina Shadi. Ale wakina Robin Ng'eno.
Robinson
Ale ngot kimuche ngeyai wasanii chuno ako ui kenyor. Ani ndakitroeni kinam keyai chebo kutit.
Okiaro ot Robinson koyoe some few interviews.
Before akwe poached na Peru.
So wewe ukiwa fired, yeye amekuwa poached.
Wewe ni mbwa sana. Me, I resigned, bro.
You resigned.
Me, I resigned, bro. Me, I resigned, bro.
So umeingia interviewing the Kalenjin artist.
Nimeingia, lakini sijui nitaingia aje. Ninamjua Sweet Star, ninamjua Chelele, ninamjua Faith na ninamjua Rhino. Only.
Kinyoru chance interview ni Chelele?
No. But mi Sana.
Would you have wanted to interview?
Ningetaka sana, lakini unfortunately alienda. Yaani na feel nimuinterview Chelele because Chelele ni pioneer wa hizo beats ambazo zinatumika hadi wa leo. Ni Chelele ndo alianza. Na feel tu ni, but nikienda mbinguni nitaenda kumuuliza. Najua ako mbinguni. Nikienda mbinguni lazima tuende tufanye interview naye.
Unaambia Rangers, unaambia Angel Gabriel.
I want to interview. I want to interview Chelele. I want to interview the late Chelele. But
so bado itakuwa ni Rangers TV ama utabadilisha jina?
Labda tuite Mbingu TV. So, venye sasa niko na hiyo idea, nitaiswitch aje from Kiswahili iende Kikale?
From Kiswahili To, pia si tuna struggle sasa kuswitch from Kiswahili to Kikale.
Kiswahili to Kikale ni ngumu. Ngumu. Hasa nikatry. Nikatry. Hii ni jinga ne. Nikatry, but sasa nitaingiaje huko?
Utaingiaje?
Siwajui wasanii, sijui connections. Tuko na Konki tunafanya comedy.
Konki Fire.
Konki tulikuwa tunafanya naye comedy.
Hakuwa na moto at the time.
Alikuwa Alikuwa Kipkoech.
Fire ilianza wapi?
Kipkoech Ruto.
Kipkoech, Kipkoech.
Alikuwa anafanya comedy. Tumefanya by the comedy na wakina.
So Sultan ulikuwa comedian? Okay, tupatie joke moja.
No, mine sio stand up comedy. Yangu ni Conversational na pia zile drama.
Conversational comedy. Unajua Mi nasemanga DJ Shiti ni mzuri kwa conversational comedy.
Yeah, but kwa stand up inataka punchlines.
Stand up Inataka punchlines.
Kama za Manya. Na nani ana. Pia mimi sina hizo punchlines.
So wewe ni conversational comedy.
But as we are talking, I can crack jokes almost 16.
16.
Like jokes me, hey, wala me and 16, me I love 16, I don't know why. So venye sasa na try nitaingiaje huko? Nitaingiaje Kikale? Nikataka sasa kuona host mwenye anaweza mi niende behind the scene because enzi hizo Kikale ilikuwa inanishinda. Si unajua nimetoka high school, nimeenda campus, Kiswahili speaking, nimefanya kazi kwa Kiswahili radio, Nimeenda hadi Tanzania ya Swahili.
Kiswahili speaking radio. Unajua inakuwa ngumu ukishafanya Kiswahili for a very long time, kuongea Kikale itakusumbua.
Kurudi Kikale. Some words zilikuwa zinanishinda kuzitamka. Sasa mimi nikasema because Kikale inanishinda, what I'm gonna do is I'm gonna look for somebody. You see? I'm gonna look for somebody, Bro.
Did you get somebody?
I'm gonna look for somebody. I called, okay, let me not talk about that. I called a lady, a lady because I wanted a lady host because to attract
So that to attract also the viewers. Yeah, true.
Nikamcall mwingine akaniambia utanilipa ngapi?
Ukamwambia mimi ni maskini, oe,
Nikamwambia kwa sasa, oh, hey, hi. Kitu naweza nikakulipa labda ni asante.
Asante. So akakataa.
Akaniambia sasa hapa labda haitawezekana. Nikamwambia sawa.
Haitaweza.
Nikakaa, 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 nikakaa. There was a lady alikuwa ananikujia akili, but alikuwa okay, bado ni mkubwa hadi wa leo, Cheche. Cheche alikuwa ako kwa my mind. Na before even nikuwe na hiyo idea, before niwaambie wakina Shadi, wakina Konki, wakina Vikiki kuwa there is a I want to do Kikale, nilikuwa nikamuitisha Chepkwony.
Charles Chepkwony.
Charles Chepkwony.
Enzi hizo walikuwa Kitwek na yeye. Kitwek ile session ya KBC. Nikamwambia hebu nisaidie namba ya huyo dem. Akaniambia dem fulani, nikamwambia anaitwa Cheche. Akaniambia sasa. Enzi hizo hakuwa na nyash. So mseme ni nyash ndo nilikuwa naona. Hakuwa na nyash. No, si ni ukweli bro. I'm not lying, I'm not lying. Mapicha hebu ziangalie.
Hata hatukuwa tumeuliza, hatukuwa tumeuliza.
Hebu ziangalie mapicha. Hebu ziangalie mapicha. Ako na nyash.
Hatukuwa tumeuliza.
Ah, sasa sorry.
Hatukuwa tumeuliza.
Ah, so but sauti yake.
Eh? But
Bro, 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 calm down, calm down, calm down, bro. Sauti yake ndo sauti by the way, Cheche ako na sauti, si unamsikia tu.
Wow. Ah.
Hata akiongea ako na sauti. Saizi ako radio by the Kass TV.
Eh.
Kass TV, Kass FM.
Kass FM.
I can endorse that because tumegrow now. I can endorse Kass and Peru because my fellow people washapochiwa huko.
Eh. Peru, yeah. Eh. Mm.
Nikamuitisha Charles namba ya nani Cheche. But naogopa kumapproach.
So uoga yako imeanza tangu kitambo.
No, because unamapproach aje celebrity wa ile side ingine? Okay, mimi sikuwa celeb but nilikuwa naweza nikampigia Eriko hapa si tupige story ama Willy Paul ama nani.
Oh, but yeah.
But sasa ile level ingine sikuwa namjua anybody huko. Na unajua tuko na professor.
Mm.
Hadi Rangers grow by then ni wakina prop. Okay, I will still talk about that.
So ulikuwa unaongea na Cheche kumuinterview ama akuwe host?
But let's now talk about Cheche. No, akuwe host. Akuwe host.
Ehe.
Akuwe host. Nikamuitisha na Charles number. That's almost a year.
Hey,
Nimekaa na namba ya Cheche, naogopa kumuapproach because ni superstar kivyake huko Kikale.
kweli.
Mimi ni superstar Kiswahili, yeye ni superstar Kikale.
Kikale.
He! Siku moja akanitext WhatsApp.
Mm.
There was a comedy nilikuwa nimefanya. Mi nilikuwa nimecall Safaricom customer care.
Eh. Eh.
Ninawaenjoy tu, tunapiga story na wao.
Eh. Eh.
Ninauliza maswala ya kijinga.
Oh, za kijinga.
If you can remember, I was doing some skits.
I know, na naona kuna watu wanafanya hiyo comedy saizi.
Some skits kidogo. Sahi, but mimi nilianza kitambo.
But wewe ndio pioneer.
Nilipioneer bro kila mahali. Wewe ni nini? Unacheza nini?
Mm. Sultan.
Unacheza nini?
Eh?
Soma level.
Rangers.
Soma level.
Ehe. So amekutext sasa.
Ameni text sasa, hey, hey Sultan, I am Cheche.
Juu umeogopa kumpigia, amekutext. Eh. Eh.
Naomba hiyo clip umeweka Facebook. Na hiyo clip ilikuwa iko na almost 4 months old. Na simu unajua nilikuwa natumia Telkom, ni hizi ma Tecno, ma Itel.
Eh. Tecno.
Acha saizi Mungu amenibariki niko na Samsung S23 Ultra.
Eh. Yangu ni simu lakini inaweza kupiga.
But ni Samsung bro.
Eh. But ni Samsung.
Samsung.
Eh.
But ni Samsung.
So Cheche amekutext sasa.
Cheche amenitext nitumie hiyo clip, nimeipenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia clip gani? Akaniambia fulani umepost Facebook, ulikuwa unampigia customer care.
Mm.
Nikamwambia sina.
So ulikuwa unaongelesha customer care na Kiswahili ama Kikale?
Na Kiswahili Kikale.
Kiswahili Kikale.
Unajua hello?
Oh, yeah.
Sasa hii my sim card imeniletea shida.
Eh.
Na nyinyi mume enzi hizo Bob Collymore alikuwa msick.
Imechemka kabisa. Bob Collymore.
Sasa nikamuuliza na Bob umemwangalia mahali hapo imekuwa kitambo sana sijamsikia.
Mm. Si haujamuona?
Akaniambia ako si but anaendelea vizuri.
Eh.
Nikamwambia sasa akifika mwambie nimemtafuta.
Eh. Nimemtafuta.
Anipigie simu.
Eh.
He is my buddy. Ndio maana nimewapigia, nilikuwa namtafuta Bob.
Na ulikuwa unajiita aje? Ulikuwa unajiita aje at the time?
Sikumbuki jina. Cheche sasa ameni call. Mache clip na wata alenji motindai.
Mm.
Kumbe venye nilikuwa nimepost huko akaitafuta Facebook venye anaweza kai download, na kumbe alikuwa ananijua because ya my interviews mimi nafanya.
Mm. Kudownload. Mm.
Kumbe pia venye nilimwambia sina, akaona mimi nimeringa sababu
Mm. Mm. Wewe ni content creator, celebrity, Mr.
mimi ni content creator bro. Bro.
Sultan, Prince Ike.
Nimekaa hivi na nimekaa achana hiyo jina bro, achana hiyo jina. Tumekaa na Willy Paul na Kabanye, sorry Bahati.
Eh, Bahati Kabanye, Jua Kali Naiboy.
Sasa Bahati Jua Kali Naiboy tumekaa no, anasema mimi naringa.
Eh, huyu anasema wewe ni celebrity.
Anasema mimi naringa because na siko mimi naringa.
Mm.
Nikamwambia okay, kwa sasa sina but naweza nikakuangalilia kwa desktop because I was using desktop kama bado ipo.
Mm.
Akaniambia okay.
Yeye anajua iko Facebook.
Yeye no, yeye anajua niko naye kwa simu lakini sitaki niongee na new numbers.
Oh, hutaki Alikwambia baadaye hivyo?
Yes, si aliniambia. Si aliniambia alikuwa anaona mimi naringa. Nikamwambia okay, hold on.
Eh.
Kwanza Cheche, because unanijua sasa. So, no, venye ameniambia hello ni Cheche, naomba hiyo clip.
Mm.
Nikamwambia Cheche, I know you.
Mm.
Akasema how? Nikamwambia si uko radio? Sema mimi ni fan wako. Sema sawa. Ali but hiyo clip sina. Akaona mimi naringa.
Mm.
Sasa venye sasa mimi nimemsifu sifu kwa mimi nakujua, mimi nakusikizanga, mimi ni fan wako, akaona okay sasa ukipata hiyo clip nitumie. Nikamwambia okay, away from that niko na idea.
Mm.
Before niseme idea mimi nikaona atakataa.
Ole, hakuna haja, ole, ole, okay, sasa let me look for that clip. Sawa yao. Sasa nikakuja nikaitafuta na nikamtumia some one week tu. Aya, sasa ako na namba yake, niko na namba yangu. Hatuongei. Hivyo tu, hivyo tu. Almost 4 months, bro. Niko na idea lakini Yes.
But umemtumanishia clip tayari.
But sasa mi na try kumapproach kuwa nataka tuanze hivi. But mi nilikuwa mi namuogopa kumapproach. Sasa after hapo mbona nilikuwa nasema nitamlipa na nini? Ni mtu ako na jina. Mi nilikuwa mi nataka mtu mwenye we will start naye. We build our names.
Bottom.
But yeye ako na jina tayari.
Mlikuwa mnataka kuanza hapa bottom.
Bottom, alafu tuende wapi?
Alafu.
Alafu tuende wapi? Alafu tuende wapi? Wala mkono wala bottom up. Sasa mimi nilikuwa nataka mtu tutoke bottom tuende up. But Cheche ako na name.
Yes, tayari at the moment ako up.
Ako up.
Wewe uko wapi?
Niko down, bro, kwa Wakale, but niko up kwa nini?
Uko bottom. Kwa Kiswahili, Kwa mainstream media.
Kwa mainstream media. Siku moja Cheche akaniambia, "Hello, niko na idea. Naona unafanya content na Kiswahili. Naona unafanya content na Kiswahili. Why can we do it kwa Kikale?" Sikiza.
Kamwambia that is the idea.
Nikaambia nilikuwa na hiyo idea, but sasa nimekuwa na namba yako all along almost one year nikitaka kukuapproach, lakini naogopa we, naogopa.
That is it. But lakini we ni muoga.
Lakini mi ni mwoga kwa mshahara, bro. Mtu tayari ako na jina, mtu ako na jina utamwambia eti sasa hizi sina kitu, to grow, tukipata tuna share, bla bla.
Oh, kwa mshahara.
Ni ngumu, bro, ni ngumu, ni ngumu.
Yeah.
Si unaona sasa? Hasa venye ameniambia hivyo, wale watu acha basi. Ile idea nilikuwa nayo na mtu nilikuwa naye kwa akili amejileta.
Amejileta.
Nikamwambia I hate that idea, but nimekuwa na namba yako, nimekuwa nikiogopa kukutext because shida yangu ni moja, sina pesa saa hizi, nataka tu tuanze. Akaniambia pia mimi sina shida, tuanze. Ole, hautaki nikulipe? Ole, sasa if hauna tuanze. Do zikikuja we know how we will do the Ole, well and good.
Tutaona venye tutagawana.
Nikamwambia kesho uko wapi? Akaniambia kesho niko kwa nyumba. Nikamwambia okay sawa, si ukuje tupatane tao. Tupange.
Mlipatana wapi tena?
Tao, hoteli fulani hapo iko Mfangano Street.
Mfangano Street.
Tukaenda pale tukakula hapo ugali nini kienyeji. Nikakula ugali Cheche because Cheche ni kienyeji. So tukakula ugali Cheche. Hapo hapo hatuna pesa.
Okay.
Pesa ambazo zilikuwa ziko huko zimeishia kwa equipments because dad by then ndo alinisaidia, alininunulia the first camera ilikuwa ni mzae.
Oh, the first camera ya kuanzisha content.
Hii ilikuwa ni dad. Yeah, ya kwanza content. Alafu mimi nika feel na mavitu, mi nikanunua nunua tu vitu tu tudogo tudogo kama charger.
So mumepatana na Cheche, mume strike a deal, mumekubali kufanya kazi.
Tumestrike a deal, tumekubaliana.
Interview ya kwanza ilikuwa ni nani?
Interview ya kwanza ilikuwa ni Paloma Shilashi, Kiplangat Senior. Those were the na Robbie the Queen.
So mumeanza
Yule wenu huko.
Robi the Queen wa Baringo, Lembus.
Yule wa Baringo. Sasa hata sijakwambia venye tulimaliza chakula. Nilikuwa na makamera tu shoot nini inaitwaje hiyo? Inaitwaje hiyo ya Yes, yo sasa the intro.
The intros, nini nini, trailers, ya kuchocha.
The first subscriber ni mimi, the second subscriber ni Cheche.
So channel imeanza upya.
The third ni Konki, the fourth ni hawa tu makru wangu tu wakina professor tu hivyo.
So mlianza channel ingine mpya, hamkuendelea na Rangers TV.
Tu tulia. No, we started a new Rangers TV Kalenjin. Kuna Rangers TV hii ya kina nani, Willy Paul, na kuna Rangers TV Kalenjin hii ya wakina Sairo.
Na kuna Rangers TV Kalenjin. Kalenjin. Ya kina Sairo.
So hizo ni mbili. Sasa hii ingine imefika 3000 Rangers TV. Hii ingine bado iko 12. Tuna grow tu, tuna grow, tunafanya interview.
Na hii ya 70,000.
Si ndio ya pili? Ya kwanza ilikuwa sasa hizi iko 5000 subscribers. But ya pili imegrow imefika 70, saizi iko 70 almost 72, 72.6 hapo.
76 ama 72. 72, 72.6.
Hao sisi tumeenda tumeshoot hiyo. Nikamwambia sababu unawajua wasanii, mimi siwajui wasanii. Sasa hawajui.
So you interview.
Bana unaambia we will be posting kwa YouTube, but because walikuwa wanamtrust Cheche, si unajua alikuwa ashakaa nao na wasanii, mimi siwajui.
Wanashangaa aje.
Hao sisi tukaanza hivyo, Mungu akatusaidia tukagrow with the help ya wakina professor, walinishika mkono wanashare because walikuwa wako na mpaka before nifike, ikafika Cheche akaenda leave kidogo akaniachia.
Mpaka umefika sasa.
It was at that moment Rhino alikuwa ameaga. Rhino aliaga na Cheche ako leave, maternity leave.
Niliona kuna video ulipost after
No!
kuna interview mlikuwa mmefanya, alikuwa amefanyia interview kitambo kwa place kwingine kwa nchi.
Cheche alikuwa amemfanyia interview. Na sasa after hiyo ilikuwa ni huko chini, next to Media Max.
Yes.
Pale chini there is John Michuki whatever Memorial Park.
Yeah.
Sasa Cheche ameniacha. Okay, si kama ishi.
Alikuwa amekuacha.
By the way, si alikuwa ameniacha ameenda maternity. Mimi niko hapa na Konki. Konki pia naye anamjua Sweet Star. Okay, now watu wengine, but wale wa one on one ilikuwa ni wakina Sweet Star ndio wanaweza ongea. Tumacho sasa. Hatujui tunaanza wapi tunamaliza. Unfortunately, Rhino akaaga. Alafu mtu mwenye alikuwa aende hiyo funeral ilikuwa ni mimi. Na siwajui wasanii. Naendaje na siwajui wasanii? Tumeenda hapo, tumezubana Konki. Mimi namwambia Konki nataka niwatafute wasanii niwaulize kuhusu the death of Rhino.
Of Rhino.
Ananiambia unatafuta wasanii wa gani na tulikuwa tumesimama hapa na wasanii. Konki ni mjinga, haniambii huyu ni Methusela, huyu ni Ben B, huyu ni Mogondo.
Mbona hujui Methusela Gideon?
Sikuwa nawajua bro, sikuwa nawajua. Si unajua sasa mimi ni town boy.
Unajua ni watu tulikuwa tunapatana nao Eldama Ravine sana sana.
Si unajua mimi ni town boy. Ah, si sasa unajua wewe huyo. Si ulikuwa unafanya spoken word bro. Akumaita makonde ki yes spoken word.
Kitambo, kitagorom kabisa.
Sasa wewe ulikuwa unapatana na wasanii.
So mimi pia nilikuwa msanii. Msanii anapatana na wasanii.
Bana na wasanii wenzake. Mimi hapa tulikuwa tunapatana na kina Muza Day. Because we are doing media.
Oh.
So ni like pause.
Pia mimi nilikuwa nafanya media.
And hizo ulikuwa mashinani kijana, ulikuwa mashinani huko unapambana na maisha ya huko.
Haijalishi.
So tumeenda hapo. Tumekaa na wasanii hivi hadi picha ninayo. There is mtu alitupiga picha randomly. After hapo wasanii wametoka wameenda, namuuliza Konki, wasanii wako wapi bro?
Wasanii wako wapi?
Mimi siwaoni.
Okay, what was your perception?
Mimi namjua tu Faith.
What was your perception of wasanii ndio maana huko identify ni wasanii?
Like I used to listen more than see.
Than seeing them visually, wanakaa namna gani?
Yes, video. Like mimi naweza sikiza song, mimi najua ngoma kabisa.
Unajua sauti but haujui, you cannot put a face to it.
Namjua huyo ni nani? Namjua huyo ni Mogondo Sharks huyo. Huyo ni nani? Huyo ni Methusela Gideon. Lakini simjui sura. Tumekaa na mweupe kitu gani?
Methusela kijana mweupe mweupe mrefu. Oh, ni mweusi?
Mweusi tititi kama hapa. Ah, sorry. Ni mweupe kidogo.
Okay, macho.
Kidogo. Kidogo, sio.
Rangi haijakolea. Sema kolea.
Rangi haijakolea.
Haijakolea.
Bro, umejusha Kiswahili lini jamani bro?
Rangi haijakolea. Sasa okay,
Siwajui watu. Konki ni mgonjwa. Nimemwambia utapost tumbo.
Okay, ni mgonjwa.
Alisumbuliwa na tumbo na tuko kwa event. Ana turbo V6 engine.
But alipona
Anaendesha bana. No, no, ilibidi nimwambie hiyo ku nini yako itabidi upark kwanza because umeendesha.
Ama unipointie wasanii kwanza wako wapi?
Park ama nitembeze, nitembeze.
Point me to the right direction.
Akanitembeza by the way, Konki akaniambia ndio huyo. Shika hawa. Kashika. Mimi siwajui majina.
So unauliza, okay, introduce
My swali. Introduce yourself, utuambie we ni nani na kuhusu kifo ya the late Rhino Kaboom.
the late Rhino.
Imeku hivyo tu, si unajua there is nothing hawajui.
You see, nilipatana nilikiwa Citizen, tulipatana nilikuwa internship at the time.
By the way.
So Rhino alikuwa amekuja interview Chamgei.
Chamge.
So tulikuja naye from hapana, from Radio Citizen mpaka town.
Baringo. Oh.
So me I'm wondering, natembea naye kwa njia nashangaa mbona watu wanamsalimia.
Na haumjui.
Nashindwa, okay, mbona mimi simjui?
Na huyu ni mtu ni nani?
Kwa njia watu wanamsalimia, but nilikuwa najua anatoka Ravine.
Ah. Ah.
Nilikuwa najua anatoka Ravine kwa sababu nilikuwa namuona Ravine.
Oh, yeah. But haumjui ni nani?
But nilikuwa namjua ni msanii, but sikuwa najua ni mkubwa kiasi gani.
But haujui ni famous kiasi gani?
Yeah.
Mi nilimjua the late Rhino Kaboom kitambo bro. Hadi mi nilimshutianga video. Mi nilimjua Rhino kitambo. Like the first song, Day. Daisy, inaitwa hiyo. No, hi to Daisy. Ina wewe hebu niambie ile song ya Rhino. Ile ya kwanza ile ambayo ilimletea shida na Sweet Daisy. Daisy hiyo. Sasa mimi venye mimi na the funny thing is nilimshika hadi sura.
Because I was in a hotel. There is a song in a play ilikuwa ni Kas. Na ni ya huyu Rhino. Mimi namsikia venye anaimba wala, si huyu jamaa si anaimba vizuri. Nikamshika kabisa. So since then mimi nikamfuata Rhino kabisa. Step by step mimi ndo maana I knew Rhino, Sweet Star, Faith.
Nilimjua Rhino kwa sababu alikuwa anafanya kazi na producer Edu.
Edwan Trace.
Na kitambo nilikuwa msanii pia.
Sio kitambo, zi ni juzi, one year bro, si uli hang the boots one year ago.
Kitambo 2013. Nilianza 2013. So Edu alirekodia my first song in 2013.
Na bado hujaomoka.
Nilitoa ngoma moja peke yake, nikaambiwa kuna kitu ingine Unaweza jishughulisha nacho.
Unaweza ukafanya. Naona saizi unashughulika na punda wenzako. Naona saizi unashughulika na wenzako. We will come to talk about that. So that's now how venye sasa tuliendelea, tukaendelea bro, here we are. Number one online YouTube channel, number one Kalenjin media station. Saizi ni sisi. First of all, Radio Rangers, it's a business. It iko registered.
It's a business Company.
It's a business.
So kama Rangers TV, apart from interviews, what else do you guys do?
Yeah, it's a Rangers Entertainment.
Labda mnafanya coverage of anything ama mna deal sana na mambo na interviews and information, entertainment information, entertainment news.
Currently Sasa saizi tunafanya fully media. Tuna fully media.
Fully media.
Lakini kuna mwenzetu ambaye pia ako Rangers, Film Hunter.
Film Hunter.
Ana hiyo mambo na nini, so tunamsukuma na hiyo sekta, yeye anafanya hizo mavitu. Anafanya hizo mavitu. So sasa saizi tuko kabisa tuna focus na media.
Nataka turudi sasa kwa wasanii wa Kalenjin. Ni msanii mgani una feel ako na potential sana? Najua umeinterview wengi. Ni msanii mgani ako na potential sana but haja exploit sana hiyo potential ya kufika greater heights?
Mwenye ako na potential lakini haoni.
Lakini ako na potential lakini hajajipush sana kufika at the top.
Konki. Konki.
Mbona Konki?
Konki, that Pagula can sing. He can sing.
The Pagule can sing.
Pagula can sing. Pagule can write. Pagule can sing. Pagule can write. Pagule no showbiz. He understands the game, bro.
Anajua kuuza.
He understands the game. Anaweza akaenda I create, alafu akuja ajiuze mwenyewe bila help ya media. Konki trends with nothing na hana song. Amekaa one year hajatoa, lakini anajulikana.
So mambo fire, mambo fire.
Konki, ukiweka Konki hapa na nini na umweke Rangers. Okay, tumemshinda na mbali, but at least ni namba 2 kwa kutrend because tuna trend hiki sisi kila mahali.
Anajaribu.
So that is the person mwenye naona ni joker, but saizi as you can see channel yake tumetry, amepata help from very good people. Anaitwa Mose, anampush sekta ya, unajua pia wasanii kitu ambayo inawasumbua ni fans. Fans ya studio. Na pia Konki ana try, ni hustler, sasa hana song, nini, hana fans ya kwenda studio kuni, but kushoot, we shoot for ourselves, we have the camera. So anaenda anatoa ngoma, tuna shoot.
Inakuwa rahisi. Mna shoot.
Na ni mimi ndo nilimforce aimbe. Alikuwa anaimba. Nikamforce.
So akona potential sana.
Nikamforce Akona potential. The other one is Shadi.
There is this Shadi Music.
Shadi Music.
Yuko na potential lakini hajajisukuma.
Saizi anapambana na maandamano.
Anapambana na maandamano.
Anapambana na maandamano.
But Shadi can sing. Shadi sings.
Yeah, Shadi sings. Shadi sings kabisa.
Shadi sings. Not Shadi sings.
Shadi sings.
So una feel pia kuna potential kabisa.
The first song, Amen.
Amen.
Mi ndo nilimwambia bro, there is a song hapa ina nini trend, si uchange ikue nini?
Shadi akitoa hiyo ngoma, I was in a radio station in Baringo County.
Kale.
So alitumanisha audio. So I'm listening to the audio, nasema sikuwa nimesikia the real song. So nikasema, so Shadi can write.
Oh, ulikuwa umesikia ni cover, Amen.
So nilisikia the first nilisikia ni cover.
Tuk tuk ulileta
Huwezi imba, unafaa tu hum.
Let me force bro. Ayo, amen. Hiyo.
So nikasikia, nikapigia Shadi, nikamwambia, hiyo ngoma ni hatari. So nilikuwa kwa station nikiona at the time nilikuwa nafanya news. So nikifika napata presenter ajui, namwambia
Ah, that's my boy.
Dunga. Dunga.
That's my boy.
Namjua hata nikimpigia Hata nikimpigia
Press subscribe. Ona ashike simu. Ona, haitalia mara mbili.
Alafu unapata Shadi yako kwa kamera achukue, unamwambia okay. Atachukua.
Yuko busy.
Yuko busy but atachukua. Yeah.
Then there is this msanii mwingine, there is sijui kama ako high school ama ako wapi.
So Brunista, yule wenu.
Brunis. What do you think about the guy?
Ah, the guy is coming. The guy is coming kabisa. Anakuja vizuri sana. Anakuja anataka sasa
If you kama ilikuwa umpatie advice saizi, unaweza mpatia advice gani?
advice yangu. Advice naweza mpea Brunista ni just be you. Do you. Be you. Do your own shit, post and go. Do your own thing, post and go. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Inajaribu kujitembeza.
Inajitembeza. The other thing naweza mwambia Brunista, he's still young. Ni myang. Asijiingize kwa mambo mengi. Unajua industry, mambo ni mingi kwa industry, bro.
Masaa
Mambo ni kupigana huko.
ndio machache.
Unaona umeeba na Masai, watu wanapigana kwa stage. There is marehemu Ainamo, you see walipigana na mwingine. But pombe na wasichana achana nazo.
So according to you, so far kama ilikuwa upatie advice the entire Kalenjin singers na fraternity, unaweza kuambia nini?
Kalenjin. Naweza kuambia ya kwamba you are doing the best thing. Never blame the fan. The fan ako sawa. Mafans wote by the way wanatusaidia sana. To grow from 0 to 100 and 140,000 subscribers, that's faith. Ni mashabiki. Sweet Star 100,000. Sweet Star by the Sweet Star yuko lazy. Sweet Star is lazy. Sweet Star is lazy. I can say that. I can compare Faith na Sweet Star because walianza the same hapo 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 hapo. Na hao ndio wame remain relevant hadi wa leo, Sweet Star na Faith. But ukiniambia ni compare kwa kous pichuti orembire tutale Sweet Star ko Messi, Faith ko Ronaldo. The two goats. Niuliza mbona?
Okay, wacha nikuulize, mbona?
Uliza, uliza swali.
Mbona? Mbona?
Mbona? Faith Terui Kibet
Kumbuka kwamba Messi anafanya vizuri, Ronaldo anafanya vizuri.
na Ronaldo anafanya vizuri. Yes, lakini
In fact, Messi anafanya vizuri kuliko Ronaldo. Okay, wacha nikuulize tena swali yako.
kuliko Ronaldo. Hiyo ni yako.
Wacha nikuulize swali yako tena. Mbona?
I can say Ronaldo was made to be who he is.
Ronaldo was made to be who he is.
Like, yes, alienda training, akatrain, akatrain, akatrain hadi akakuwa the best. Messi naona ni natural.
Ni talent, natural talent.
Inakuja tu yenyewe.
Bila kusugua.
Back to Faith and nini Sweet Star.
And Sweet Star.
Kama nisha explain hivyo, what else do you want me to explain?
Okay, hapo tushamaliza.
Nishasema.
Hapo tushamaliza.
Yeah.
Mi personally nilikuwa na feel Bruni anafaa kuongeza dancing skills kidogo.
You can be an artist na usijue kudance. Wasanii wangapi hawajui kudance lakini bado ngoma zao zina trend?
That was my personal thinking.
Ushawahi muona Nyashinski akidance?
Hata Shadi, unajua Shadi?
Hata Shadi
Shadi.
hajui kudance bana.
But Shadi ana yeah.
Sairo? Sairo hajui kudance lakini ako na 98,000.
But mi naona Kipsang is one of my favorite.
Kipsang anajua kudance. Kipsang ushamwona Kipsang akidance? Kipsang ushawahi muona akidance wewe?
Kipsang ana dance.
Metusela?
Gideon sijamuona But see, it's an added advantage.
Ushamwona? Nephew I can say ni Sweet Star ndo anaweza akadance kwa stage peke yake.
It's an added advantage.
I can say ni Sweet Star.
Because you can imagine if you are kama unaenda kuperformia a youthful crowd. Hawezi piga kama Miriam Makeba.
Youthful. Hapana bana, unawaleta madancers wako wakuu waje wa dance.
Hawezi piga kama Miriam Makeba.
Wewe tu appear out of nowhere.
Aha.
Ukuje perform, but Sweet Star lazima up his game. Alafu what I know about this industry, okay, nimekaa kwa nini miaka mingi kwa entertainment in the industry. What can be done there can be done here. But let me now hit the nail on the head. We are no wasanii and what they nini nail ni wasanii.
Who is the nail? Oh, the nail ni wasanii.
Mbona there is no progress iko? There is no progress. Like progress si kuenda studio kushoot ngoma na kupost YouTube. What else? Hakuna progress. Like the song ambayo unaisikiza saizi kuna 70% any chance ushaisikia.
So what is your advice yako ni gani?
My opinion is tukishamalizana na Kikale kibendi ano next. Unaona? Kimuche ingebe iba ingeataken like ukiona Wakikuyu ama Wajaluo unaona Prince Indah featuring Kabahanye. Oh, sorry, Bahati. Hey, Andrew Kibe,
Ame kuharibu.
utanikosanisha na kina kijana Mathari. Nani? Unaona wana move, they are moving. Wa nini? Hebu wataja hawa wa
The Kambas.
The Kambas. The Kambas are doing good. Why? The Kambas are doing good because wanatoa ngoma ambayo unaweza ukaisikiza we unaipenda hiyo song.
Mimi so far nangoja kolabo ya Kipsang na Otile Brown.
Na Otile Brown. Good. Lakini si watalia kwa hiyo ngoma, bro, hautaki waimbe.
Kuna mtu alisema waheartbreakiwe kidogo tu.
Waheartbreakiwe wote wawili.
Kidogo tu watutolee ngoma.
Waheartbreakiwe wote wawili. So I can say we are not progressing. The other thing, tulitry kuleta showbiz kwa industry. Wasanii wengi sana wakanichukia. Walinifanyia meeting kuwa anybody anafanya interview na Sultan wasi hakuna collab. Walinifanyia meeting, walifunga WhatsApp group, wakajiongeza pale.
United against Sultan.
United against Rangers. Si hata Sultan, because it was the entire Rangers.
It was the entire Rangers nini.
But you know, if you hit Rangers, umenihit.
Amekugonga vibaya.
Eh, wameniumiza sana. Sasa wakapiga sasa collab. No interview with Rangers if you want us to do collab. Unaona? Nikakaa nikajiuliza, kwani shida ni gani? Shida ni gani? Wasanii wengi, by the way, wengi walisema hakuna interview. Nini, hakuna collab. Ukionekana Rangers ndio hivyo.
Na Na watu bado walikuwa wanakuja interview kwako ama?
Career yako imeisha. Ah, wengine walikuwa wanakuja, wale ambao wanasema, "Fuck it, bro. Washa. Roll." Hiyo ni interview.
We gonna do it, man.
We gotta do. If we were meant to become superstars bila collabo, bro, we gotta go.
We gotta do what we gotta do. We gotta go.
We gotta go, bro. And they gotta win. We gotta win.
We gotta go.
We gotta win, bro.
We gotta go.
Kipsang was among.
One of them.
Aliniambia, "Bro, ignore the busy bodies.
Hizi ni rumors.
Let's go." Mimi na Kipsang, by the way, tuko hivi, unaona? In terms of subscription. Kipsang ako na 90.3, niko na 90, 70, 72.6, mimi 76.3 yeye.
72.
Na there was a point, okay, every day akitoanga ngoma ananipitanga. Ninaenda natafuta interview, ninapita. So tunaenda na tulifungua naye the same day, the same year, me and Kipsang tulifungua.
The last time ulipita nili Kuna this guy anaitwa Meshi Mfalme.
Who is that?
Amefanya collab na Kipsang.
Mimi simjui. Mimi simjui basi. Itabidi niende nimwangalie. Walipiga nduru huko ndani. Okay, so I was talking about the United against Rangers.
United against Rangers.
Yeah, so wasanii wengine wale ambao walikuwa bado wanaogopa wanasema bado mimi nahitaji interview na Konki ndo asininyime nini kwa collabo, tusifanye interview. Nikaambia basi haina shida because we are all looking for our own.
So ni mwaka gani walikuwa United against Rangers?
Ilikuwa ni before COVID, I can say 2020.
Before COVID. So that is 2020, 2020, 2020.
2020. Waka unite wasanii wengi, bro, wasanii wengi.
So shida ilikuwa ni wapi?
Shida ilikuwa eti mi nakosanisha wasanii.
Ulikosanisha nani?
Mkipigana wewe saizi upigane labda na Jeff. Mpigane. Nimpate Jeff, mi ni muinterview nimuulize mlikosania na nini na anasema story yake.
Yeye anasema story yake. Wewe unaenda kumtafuta ule mwingine atasema story yake.
Nikuje mi nikutafuta, anasema story yake.
So makosa sio yake.
Wanasema sasa eti sasa mimi nawakosanisha kiaje?
Ah.
Na mi niko tu hapo tu kuwauliza what's not happening. Allow me. Allow.
Uko hapo kuuliza nini?
What's not happening, bro? What's not happening, bro? Eh? Me there is a person I respect hadi wa leo. Sairo.
Sairo.
Sairo, mimi na Sairo tulitusiana, bro. Because he had content fulani hapo. But why I respect Sairo? Sairo hakuna siku alienda huko nje akatangaza eti, "Oh, Rangers this Rangers." Alinipigia simu. Personally.
Mkapigana kwenye simu, mkamaliza.
Sultan, ale delete your interview. Istengia onge post nguni. Ale master. Kwa ale kasa nyamwana nye.
Alifanya hivyo.
Si alinipiga kelele sana.
Oh.
Wewe ni mbwa sana. Nikamwambia Sairo, wewe ni nini mbaya? Mimi nimefanya content bana. Raila akimtusi Uhuru, uende umuulize Uhuru mbona umetusiwa na Raila, ni shida? Si shida, right? Mimi nikamwambia I'm here to do content. Okay, tukaargue hapo hadi akaniambia, "Okay, fanya hivi. What I'm angry about ni ulienda one side.
Haujaju au so ukakubali makosa ni yako.
Like haujanitafuta." Nikamwambia makosa ni yangu. Nikamwambia makosa ni yangu. So what are we gonna do? Kwa hiyo anafanya hivi, Sultan. Stand video naone.
Asinyon icheng'a. Ale if ni hivyo ni sawa. Ale there is no problem.
Najua huku delete, ulimute tu peke yake.
Nikaweka private.
Ukaweka private
na nikasema akikataa kufanya interview naipandisha, bro.
piga public.
Kwani iko nini? Kesi baadaye.
Unaipandisha?
Naipandisha juu, bro. Chombo inapepea, unaona inapepea, inapepea. So ndo maana mimi namrespect Sweet Star. Nani, Sairo.
Sweet Star ama Sairo?
Lakini wasanii wote mimi na respect wote because saizi mimi sina shida na msanii hata ngapi? Moja.
Hata mmoja.
I can say that. Why? I am the only surviving media station because after mimi wengi wali uproot, wengi, wengi, wengi sana.
The Kalenjin
Wengi walikuja lakini hawafanyi vizuri vile. Na unajua shida ni hawakai vizuri na wasanii. Okay, wewe ni media. Mimi, wewe ni media, mimi ni msanii, right?
Mimi kweli ni Wewe ni msanii.
Mi nimpige yule Jeff, right?
Umempiga kwa sababu gani?
Kwa sababu yetu tu. Mimi nimempiga Jeff, right? Alafu wewe uipandishe hiyo. Na maybe nilikuwa niko na...
Oh, nimekuinterview na nikapandisha.
Na mimi hapa nilikuwa niko na hasira nikampiga. Lakini tumekaa na tukaelewana. Kiendacho kwa nini kinabaki milele.
mganga
No, kwa YouTube. Acha ni mambo na waganga. Inabaki milele. Inabaki milele, si ndio? Jeff pale tukue mabeshte. Interview bado iko.
For memories.
Alafu wewe, no, sasa mimi ni kurequest aleni. Ile interview we did, toa. Because of my own reasons. Itoe. Wewe ukatae. Alafu next time unataka interview na mimi, nitawahi kuja kwa show yako?
Hawezi kuja.
Hautai. So, online media, by the mean, I am just wishing for a day kutakuwa na online media so over 10 kwa Kikale.
Kwa Kikale.
Wengine, wengi by the way wanafanya vizuri.
So, unaona Hatufanyi poa, hatuna, as a Kalenjin music industry, hatuna publicity.
wengi saizi wanafanya vizuri. Hatuna publicity, right? Good, good. Like media tu moja inawezaje tu kuwa hivyo?
So as Rangers TV, you are not afraid?
Nataka Competition. I need competition. Sitaki kulala.
Call police.
Call police.
Call police.
I like competition.
Yes.
Yani mi na hope tu. There was nani?
Ngoja kwanza. Naona time inakimbia. What are your parting shots?
My parting shots. Because
kama Sultan, najua unapenda kuinterview, umekuwa ukiinterview What is your parting shot?
Niko na story mingi. My parting shot is, let's embrace showbiz as the Kalenjin.
To embrace showbiz.
Sairo na wife wake walikuwa wamekosana, hawakuwa wamekosana. But it was just showbiz for the sake of industry. Wasanii wengi huko nje wanafanya hizi vitu. Mbona isikuwe sisi Wakale? Onge ng'alechu, ikere maya. Maya. Ikere maya.